Ladies and gentlemen, wasichana kwa wavulana, hivi ushawahi kufukuzia dem na rafiki yako wa karibu bila nyinyi wenyewe kujua? Ukitambua je, utakuwa ushaochelewa bwana mzee baba, achana navyo. Okay sawa, tufanye kilichotuleta basi. Ilikuwa asubuhi fulani, huyu mwamba hapa anaitwa Dem, alianza siku yake akiwa na furaha, huku likapigwa busu la tunda la Adamu na Eva likawaunganisha kati. Wakati huo huo, kuna mnyamwezi mmoja anaitwa Kala, alikuwa kwenye swimming pool akiogelea na kupunguza uzito kinyamwezi sana. Si unajua zile wazungu lazima waame level. Vijana hawa wawili ni wabunifu waliofanikiwa sana nchini Nigeria, wakiwa na duka lao kubwa kama vunja bei tu, kibongobongo hapa tunasema. Sasa baada ya kujiandaa, waliingia kwenye ndinga zao kuingia ofisini. So baada ya saa moja Kala alifika ofisini akishuka kwenye gari lake na kuwatumia pesa wale wanawake wawili waliokuwa nao usiku uliopita. Huku wakiwa wanapanda kwenye gari, miamala ilisoma na kila mmoja alipata naira 100,000. Kisha Kala akaingia zake ofisini. Wakati huo Demi alikuwa akiingia ofisini, ghafla alikutana na mrembo ambaye anaitwa Nadia. Alikuwa anajaribu vazi lake lililobuniwa na Demi and Kala Studio. Baada ya kumuona Demi, Nadia alimtania akisema mwoga ndio anakimbia. Demi alicheka na kumsalimia hi. Sasa Nadia alimtupia swali la moja kwa moja, hivi unamaanisha nini? Umelala na mimi alafu unakimbia? Au mnyumbuliko ulikuwa mbaya? Au kufaidi kupunguza uzito? Au kuna swala jingine mimi sijui? Demi alikwepa kujibu moja kwa moja akimwambia kiukweli napenda sana vazi lako. Nadia akaeleza kuwa vazi hili ni kwa ajili ya msiba wa babu yangu, lakini Demi usijisaulishe kupotezea mada, si nimekuuliza swali wewe. Sasa baada ya Demi kuingia sehemu ya kushona nguo, alikutana na mwamba mmoja anaitwa Rashid, mfanyakazi aliyekuwa akiwahimiza wenzake kufanya kazi haraka haraka. Rashid alikuwa akilalamika sana kuhusu maagizo mapya aliyoyapata kutoka kwa Kala ambayo yalilazimisha kuacha kazi ya zamani ya kubuni kuanza seti mpya. Demi alimuoji kuhusu seti hiyo na Rashid akaelezea hasira zake, lakini Demi akamwambia okay fine, acha kulalamika, kaza wewe mtoto wa kiume ujue. Baadaye sasa Demi alimfuata Kala na kumuoji kuhusu mabadiliko ya ghafla ya mipango ya kubuni nguo mpya. Kala alijua kuwa Rashid huku kashaya pananga kashayachoma kwa mkuu. Demi alimkosoa Kala kwa kubadilisha mipango na kuongeza gharama kubwa kwa kampuni, huku akisema kwamba wawekezaji wanaweza kuacha kufadhili mradi huo ujue. Kala aliomba radhi na kumhakikishia kuwa mabadiliko hayo hayatajirudia tena. Tuendelee na stori yetu. Wiki moja imepita, ndege inatua mjini Lagos ikiwa na watu wawili wasiojulikana. Wakati huo Demi alikuwa anasherehekea mafanikio yake na wazazi wake pamoja, na wageni wengi wakubwa walikuwepo pale, lakini alimpigia simu dada yake Dompe kumuuliza kuhusu Kala. Dompe alimwambia kuwa bro, mzee wako Jau amemtoa Kala kwenye mwaliko, jambo ambalo lilimkasirisha sana mwamba. Demi akamgeukia baba yake kwa hasira akisema, mzee hujua unanikosea sana heshima, umewezaje kumtoa patina wangu kwenye mwaliko? Baba yake alijibu, siwezi kumpa mtu siti hapa wakati nguo zake tu hazina heshima. Demi akaona kesi ishakuwa ngumu na akaamua kuondoka kwenye sherehe kwa hasira sana. So upande wa pili, Kala baada ya kutokupokea mwaliko kwenye sherehe aliamua kwenda klabu kula zake mitungi tu, sasa hamna namna. Alipofika tu masista du wa Riverside wakamuomba waichape hata kwa usiku mmoja tu, kisalasala kinyalupembe kipate joto kidogo, lakini Kala hakuwa na mudi hiyo kabisa, hivyo akaingia ndani ya klabu akiwa na huzuni, na pale kaunta akakutana na mrembo mmoja alionekana kama Tanasha Donna tu hivi. Wakati huo palikuwa na mchizi mmoja aliyekuwa akimshobokea huyu bidada. Sasa huyu mrembo hakutaka mambo mengi, alimwagia pombe usoni ili akili mkae sawa tu. Sista huyu alikuwa sio wa kumchukulia poa kama Gigimane poa. So uzuri ni kwamba Kala alitokea na kumsaidia. Baada ya kuongea kidogo, mrembo alimuuliza jina lake na Kala akajitambulisha pale. Mrembo naye akasema anaitwa Mbali, jina lenye maana ya ua. Kala akampiga busu Mbali kwenye mkono kama ishara ya urafiki wao. Basi bana, wakaanza mazungumzo. Mbali alitamani kula chakula, so Kala akasema naweza kuongozana na wewe. Mbali alitaka kumuita dereva wake, lakini Kala alimwambia kuwa ana usafiri wake wa haraka kama ndege. Wakaondoka pamoja. Okay sawa. Huku Demi akiwa amerudi nyumbani kwa hasira, alisikia mlango ukigongwa. Aliwaza kuwa ni Kala, lakini alipofungua mlango alikutana na bidada anaitwa Nadia. Demi alimwambia hukustahili kuwa hapa. Nadia alijibu najua, lakini nimekuja kumaliza shida zangu kidogo tu. Demi alitaka kumfukuza, lakini Nadia alifungua koti huku chuchu saa sita zikiwa hewani na kuanza kubembeleza, jambo lililomfanya Demi kulegea, na mwisho wa siku wakaishia kuichapa kisalasala kinyalupembe. Tunajua hivi vitu havihitaji hasira. So wakati upande wa pili Kala na Mbali walifika kwenye eneo tulivu tu kama Nyerere Square pale, wakipiga story. Kala alimuuliza Mbali, mwanamke mzuri kama wewe ulikuwa unafanya nini klabu? Mbali akajibu, nilikuwa nakunywa pombe ili kupunguza Mawazo ni kumbukumbu ya siku niliwapoteza wazazi wangu. Kala alimpa pole na kumfariji pale. Mbali akamwambia, na wewe ulikuja kufanya nini klabu? Nilikuja kupoteza stress. Baba yangu alipata ajali mbaya na mama yangu alikuwa anaumwa saratani ya damu. Ni siku ya majonzi kwetu wote wawili. Mbali alisema pole sana, lakini angalia juu, unaona nyota eh? Unajua zinamaanisha nini? Nafikiri ni kama sunshine kama sijakosea. Safi sana. Sasa wewe unaonekana kama una shine. So baada ya muda kidogo, Mbali alipigiwa simu na dereva wake, akaangalia sana kusema samahani, lazima niondoke. Kala akamuomba, tafadhali naomba usiondoke. Sorry, narudi, tutaonana. Mbali alijibu na kuondoka akimwacha Kala akifikiria maneno hayo. Kala akawaza, mtoto kaondoka, sijachukua hata namba, nitampata wapi sasa eh? Basi tuachane nao. Ilikuwa asubuhi fulani, Demi alikuwa anafoka sana akizungumza na meneja wake akimwambia afanye awezalo ili kumvalisha Alia kwenye tuzo za BET. Jua kazi hii lazima ikamilike, umenipata hapo? Wakati akiendelea kusubiri kupata kahawa, alimuona mwanadada anaitwa Mbali ambaye jana walikuwa wanapiga stori na Kara. Mbali alisikia mazungumzo ya Demi, so akamwambia kama unataka matatizo yako yatatuliwe ni lazima upate mtu sahihi, unanipata? Demi aligeuka na kumuona Mbali akamwambia nipe somo vizuri basi, mbona kama unanipa kionjo tu? Mbali akasema unabidi umchague mtu mwenye uzoefu, maana inasaidia sana. Zilipita kama siku mbili, kwenye kampuni ya Kara and Demi Studio kulikuwa na interview ya kutafuta mshauri wa kupanua soko kimataifa. Watu wengi walijitokeza, lakini Mbali alijitambulisha kwa mvuto wa kipekee. Alisema kama mimi nimefanya kazi na kampuni kubwa ya fashion kama American Vogue na najua jinsi ya kuleta mafanikio. Baada ya kutoa pendekezo lake, Kara alikubali kwa furaha, lakini Demi alisema ningependa kukufikiria zaidi kuhusu pendekezo lako. Hili lilimshtua Kara. Mbali akawashukuru, akawatolea business card pale. We, ile kutoa tu jamaa wametia mkono wote wawili, wanaitaka mpaka Mbali mwenyewe akashangaa, du, kweli noma. Okay, sawa. Usiku Kara na Demi walizungumza kuhusu Mbali. Kara alimuuliza Demi kama umempenda, naye akajibu kwamba anafanya naye kazi, lakini alivutiwa na utu wa Mbali na jinsi atakavyosaidia kampuni yao kukua kimataifa. Mida hivi baada ya mazungumzo, Kara alikosa shughuli ya kufanya, so akaamua kwenda kutafuta kadi ya mawasiliano ya Mbali. Kesho asubuhi alimcheki Mbali na kumtumia ujumbe kwa kumjulia hali. Mbali alijibu kwa furaha, niko poa, huku akimpongeza Kara kwa kumsaidia na kusema alifurahia kukutana naye. Huyu bidada sijui alikuwa na lengo gani, lakini Demi na Kara kila mmoja alikuwa anapatiwa muda wake, na huku anachati na Demi, baada ya muda anachati na Kara. Sio poa, tutajua huyu dada alikuwa na lengo gani. Weekend ikafika, Demi aliamua kumchukua Mbali kwa ajili ya chakula cha mchana katika hoteli kubwa sana. Waliagiza yami iliyopondwa na supu ya ewedu, lakini Demi alionekana hajaipenda vizuri, ila Mbali alijitahidi kumshawishi kula. Umekiona ni kitamu sana. Demi alicheka akijaribu kuficha hisia za kosa ujuzi wa kula, unajua zile usije ukaonekana kama una kitu. So mida ya usiku ulikuwa ni wakati wa Mr. Kara na yeye kupewa time na bidada. So Kara na Mbali walikwenda klabu bana. Wawili hao walijaribu kuonyesha hisia zao huku Kara akiwa anakula bambe tu, mwana anafaidi huyu. Sasa leo Mbali kuna mtu alikuwa anazungumza naye. Ilikuwa asubuhi mbaya kwa Mbali, kwani bosi wake alimtafuta na kumwambia unaonekana unakula bata tu na kila mmoja umemchanganya. Sikiliza nikwambie binti, mimi nina zaidi ya miaka 10 sijawahi kuwa mtuhumiwa. Naomba uwe makini, tunatakiwa kukamilisha zoezi hili katika miezi 3 tu. Mbali alijibu kwa hasira, nimekuelewa mama, na akakata simu. Yakapita kama masaa 3 hivi, Mbali alikuwa yupo ofisini anatoka sasa, lakini baada ya hajatoka alikutana na Demi nje. Demi alimuuliza, samahani, naweza kukusaidia usafiri? Mbali alijibu, sawa, hamna shida, tunaweza kwenda. Mbali alisema, unaonaje kama tukipita huku tupige na story. Hapo Demi alianza kumwelezea maisha yake baada mama yangu alifariki alipokuwa na umri wa miaka 15 kwa mshtuko wa moyo. Nilipompeleka hospitali ilishindikana na alifariki. Nilienda kulelewa na mama yake Kara na tuliishi kama ndugu wa damu kabisa. Wakati mama yake Kara alifariki, nilimsaidia sana Kara kwa sababu mimi ndo nilikuwa mkubwa of course. So Mbali alijibu, pole sana, lakini usivunjike moyo, endelea kupambana, lakini kumbuka kusaini ule mkataba au unaonaje? Kisha akasema kwa hisia, nataka tufanye siri baina yetu, tuwe wapenzi, usimwambie Kara, iwe siri yako sawa? Kwani walichelewa basi likapigwa busu la tunda la Adamu na Eva likawaunganisha kati kama walivyo, ikiwa ni ishara ya hisia zao zimepata daktari bingwa wa mapenzi kama tuseme ni Dr. Mwaka. So usiku ulikuwa Ni wakati wa Kara kula matunda na Mbali. Nimekuambia huyu dada alikuwa hana iana. Kila mmoja alikuwa anaonja tunda kwa wakati wake bila kugonganisha magari. Mbali alimpa Kara hadithi za zamani kuhusu maisha yao na Kara akamfariji. Kara akamuuliza Mbali, hivi wewe na Demi mna mahusiano? Kabla hajagundua hisia za Mbali, likapigwa busu la tunda la Adamu na Eva likaunganisha kati kama walivyo. Yaani unajua ile kabla hujamjibu mtu swali unakula kitu, ndo ilomkuta bwana Kara sasa. Alafu mtoto akamwambia hivi, iwe siri yako, usimwambie Demi. Hapo hapo Mbali akamkumbusha, lakini pia unahitaji kusaini mkataba wa wawekezaji, sawa? So kazi ya Mbali ilikuwa ni kuwasainisha mkataba wa kampuni yao ya kitapeli. Ingawa alijikuta akivutiwa na Kara na Demi, kampuni ilianza kuyumba kwa sababu ya penzi lao lilikuwa linatakiwa kuwa siri. Huku penzi ndo limekolea. Leo ilikuwa ni siku nzuri kwa Kara na Demi kupata penzi zito kutoka kwa Mbali. We, asikwambie mtu, Demi huku anadekezwa, anavutwa, anapigwa busu la tunda la Adamu na Eva linaunganisha kati mzee. Huku upande wa pili Kara anatupwa kitandani. Mimi nadhani nitakuwa muongeaji sana, maana wajomba waliichapa kisalasa la kinyalupembe. Oh, ngoja nikuache kidogo mpenzi mtazamaji, kizuri kula na mwenzio, wahenga walisema. Sasa siku mbili baada ya kula weekend, ilikuwa ni Jumatatu yenye mvutano. Kara na Demi walikuwa wakijiandaa kusaini mkataba ambao ungewaruhusu wawekezaji kuchukua 20%. Jamaa mmoja anaitwa Vincent alitumwa kukamilisha mchakato huo, lakini alikabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa Kara na Demi ambao walikataa kusaini mzigo huo. Sasa yule bi mkubwa aliyempa kazi Mbali anaitwa Madam Catherine. Samahani sikukutambulisha. Sasa leo Madam Catherine na Mbali walikuwa wakigombana. Akamuuliza, je, hauko kwenye mahusiano na hawa vijana? Ujue unanipa majibu yasiyoeleweka, hayana kichwa wala mguu. Kumbuka, ukishindwa kutimiza wajibu wako sasa hivi, madhara yake ni kifungo cha kwenda jela. Kwa hiyo punguza mzaa kazini binti, ujue. Sasa siku hiyo iligeuka kuwa mbaya zaidi kwa Mbali, kwani Demi na Kara walipokutana, hisia zao zikaibuka wazi. Waligundua kwamba wote wanampenda Mbali na hii ilipelekea ugumu wa wazi na kutaka kupigana. Kila mmoja alijaribu kumwonyesha Mbali upendo wao, lakini matukio haya yalimchanganya na kumuumiza. Patamu hapa leo, magari yamegongana baada ya kila mmoja kuonja kisalasa la kinyalupembe. Uzuri si kwamba tumepiga bana au vipi? Baada ya kugundua ukweli kwamba Mbali alikuwa anatoka na kila mmoja, sasa Kara na Demi walirudi nyumbani wakiwa na hisia za wasiwasi. Walipofika walikutana na maafisa wa polisi wakishikilia bastola, huku dada anakwenda kwa jina la Madam Office Zainab alizungumza kwa ukali, Kara, bora umefika, tulikuwa tunakusubiri wewe tu hapa. Kara alijua kuwa kulikuwa na tatizo, akamuuliza Demi, hapa kuna nini? Demi alijibu, mimi mwenyewe hapa nipo kama kwa swali lako ambao unaniuliza, so tutulie basi. So Madam Zainab alionyesha picha za watu wawili, mmoja wao akiwa ni Mr. Vincent aliyedai kuwa ni CEO wa Luan Investment Group. Huyu sio CEO, ni moja ya watu waliotumwa kuwasainisha mkataba ili mkisaini waanzishe ulaghai wa kupata pesa zenu. Sasa Demi na Kara walikaa chini wakiwa wanacheza bao, wakijaribu kuelewa ni kwa nini walijikuta katika hali hii. Kara akasema, kwa nini tumeamua kuwa wajinga kiasi hiki? Demi alijibu, tumejikuta tunazama kwenye ua moja. Kweli? Kweli mtoto katuchanganya. Siku iliyofuata Demi na Kara walikuwa ofisini wanashughulikia mambo ya Mbali yaliyotokea. Kara alijaribu kumfariji akasema, tunafurahia kuungana na sisi, sasa mchague mmoja. Mbali alijibu, huu ni mtihani wa kweli, napenda wote, siwezi kumchagua mmoja wenu hapa. Ukisikia kazini kwangu kuna kazi, ndo hapa sasa kwa Mbali. So Demi aliwaka, basi unaona raha kutugombanisha, hatujui kama unaturubuni. Mbali alikiri, naelewa, lakini hadi sasa hakuna aliyenionyesha upendo wa dhati. Sasa Kara akaamua kutoka kwenye mada za mapenzi na kuingia kwenye mada za kazi. Akaamua kumuingiza Mbali kwenye mtego. Tuna mchongo muhimu, lazima tuukamilishe ili tusaini mkataba wa 50% na sio 25%. Kwa hiyo Demi na Kara waliongeza asilimia ili kuwatamanisha kwa sababu wamesanukia mchongo mzima. Kwa hiyo sasa walimwambia Mbali, sikia, mlete Mr. Vincent kwenye show ya fashion ili aone mavazi yetu. Mbali alikubali akimshukuru Kara. Alikwenda kumtaarifu Madam Catherine kuhusu makubaliano hayo, lakini Madam Catherine jicho kama lilimcheza, aliwaonya kuwa makini kwa sababu huo mpango unaweza kuwa ni hatari sana. Siku zinakawia, basi ikafika siku ya fashion. Wageni wakubwa walikuja ikiwemo Mr. Vincent kuangalia Deccan Studio. Kampuni ya Deccan ilionyesha ubunifu wa ajabu na wageni walifurahishwa sana sana. Sasa Mr. Vincent bila kujua kuwa anaingizwa kwenye mtego mkali, alikubali mziki wa Demi and Kara Studio, Alionyesha kuwa anavutiwa na talanta yao ya ubunifu wa mavazi. Wakati huo huo, FCC timu ilikuwepo pale kwa ajili ya uchunguzi na baba yake Demi alikuwepo kushuhudia mafanikio ya mtoto wake. So baada ya onyesho kumalizika, Mr. Vincent alikutana na Demi kumpongeza kwa kazi nzuri aliyofanya pamoja na Kara, akisema kampuni yao inakaribia kuwa bora zaidi nchini Nigeria. Walizungumza kuhusu uwekezaji wao, ambapo Demi alimwelezea mipango yao ya kusaini mkataba wa 50% na sio mkataba wa 25% kama walivyoomba. Sasa mida ya usiku nyumbani kwa Kara na Demi walishangaa kuona moshi mkubwa ukiingia ndani. Waliposhughulika na hali hiyo, walijikuta wakitekwa na Madam Catherine. Tin, tin, tin. Wakati walipotolewa vitambaa kichwani, walikabiliwa na hali ya kutatanisha, huku Madam Catherine akiwaambia wapo kwenye mtego wa kijasusi. Demi alikataa kufanya kazi na majambazi, lakini walipokutana na Dumpe waligundua kuwa naye alikuwa katika hatari. Dumpe alikiri kuwa ametekwa na Madam Catherine akitafuta msaada kutoka kwa Demi na Kara. Umeona utamu hapa? Sasa Madam Catherine alijaribu kuwashawishi kusaini mkataba huo, lakini alionekana kuwa na malengo mengine. Alitishia kuwa akiondoka kama hawatasaini na hawatatii, walinzi watakuja kuwajeruhi na kuwaua vibaya sana. Kara alikubali kutafuta ufumbuzi, lakini Demi alijikuta katika hali ya mchafuko, hasa aliposikia sauti ya dada yake kipenzi Dumpe. Demi alisema, naona nitasaini mkataba, lakini hatimaye mnyonge haki yake mpeni. Sauti ya polisi ilisikika ikitoa amri ya kuwataka wote kukaa chini. Walinzi baada ya kusikia kumekucha, kila mtu alikimbia kutafuta njia ya kwepa hilo vurugu la polisi. Unajua force hawa wanaitwa, wanakichafua balaa, haina noma. So ofisa mmoja alimkabili Madam Catherine akimwambia, hatimaye nimekupata, umeharibu kampuni nyingi kwa utapeli huo, ndio mwisho wako, utaenda kuozea jela. Sasa ukisikia siku za mwizi ni 40, basi ndo hizi hapa. Madam Catherine alijaribu kujitetea akisema, nyinyi mmeanzaje kunitambua na kunituhumu kwa mimi ni tapeli? Ofisa alijibu, tulipanga mpango wa kuwatamanisha kwamba kusaini mkataba kutoka 20% hadi 50% na nyie mkaingiwa na tamaa. Sasa hapa mko chini ya ulinzi. Polisi waliweka chini ya ulinzi Madam Catherine, Mr. Vincent na Mbali. Kara alihisi maumivu makali, kwani alikumbuka upendo wake wa dhati kwa Mbali, kupewa mnyumbuliko na nini, kisalasala kilivyotembea, mabusu mengi na nini na vitu kaa hizo. Sasa upande wa pili, baba yake Demi na mke wake Irene walikuwa na wasiwasi. Baba alimuuliza Demi, mbona unaturusha roho kijana? Ulikuwa sehemu hatari sana. Demi alijibu, naijua biashara mzee, lakini najivunia sana wewe mzee, you are very humble person. Sasa walipanga familia nzima kwenda tour pale Serengeti Park, na uzuri mzee Demi alimkubali Kara kuingia kwenye familia yao rasmi, wakifurahia pale. Demi na Dumpe walimkaribisha Kara kwenye familia yao, wakijenga upendo na amani kama zamani. Filamu inamalizika kwa picha ya furaha na umoja, huku Demi na Kara wakifanya kazi pamoja kwa mafanikio, wanaweka sheria mpya, wakikubaliana kutokuingiza masuala ya kibinafsi kwenye biashara au ya kimapenzi. So mpenzi mtazamaji, niambie kwenye comment umeionaje hii kazi, na je, umejifunza kitu hapa? Mimi nipo hapa, niambie. Na hapa ndo unakuwa mwisho wa kigongo hichi hapa, lakini kabla hujaondoka usisahau kusubscribe, kubonyeza notification bell ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification wakati video mpya itakapotoka. Ulikuwa na mimi kipaji cha kijiji Jaydon OG, JAYDON_OG. Tukutane kwenye video nyingine. See you when you see me. Goodbye.